Michezo, na kama nilivyokuambia tuna mgeni hapa ndani ambaye ni meneja wa Dodoma Media. Meneja, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Habari yako?
Ni njema, nafurahi sana kuwa sehemu ya michezo Babu Kubwa leo.
Mm.
Ya, na nimekuja na habari njema kwa msikilizaji wetu wa 98.4 pale maeneo ya Kongwa.
Okay. Ah, Kongwa.
Unajua Kongwa tuna wasikilizaji wengi sana. Ni moja ya wilaya ambayo pia ina vikundi vingi sana vya wadau wa salamu.
Mm.
Kwa hiyo leo niko na habari njema kwao, na habari njema ambayo niko nayo ni kuhusiana na ujio wetu pale Kibaigwa siku ya Ijumaa wiki hii, kwa ajili ya kwenda kufahamiana zaidi na wadau wetu, lakini pia wadau wetu kutufahamu zaidi ya wanavyotufahamu.
Ah. Mm. Okay.
Kwa hiyo tuna jambo ambalo ni jambo kubwa ambalo tutakwenda kufanya Kibaigwa siku ya Ijumaa tarehe 22 ya mwezi huu, kuanzia mapema kabisa mpaka jioni jioni.
Mm. Mapema asubuhi sana meneja au
Tutakuwa pale mapema sana asubuhi. Kwa nini si tuende jioni au mchana? Tutakosa fursa ya kuweza kukutana na wadau wetu kwa mapana
Mm.
Mm.
tukazungumza. Kwa hiyo kuanzia mapema asubuhi siku ya Ijumaa, wakazi wa Kibaigwa, tuseme wilaya Kongwa yote,
Wilaya nzima ya Kongwa.
Eh.
kama mnaweza kujiongea pale maeneo ya Kibaigwa siku ya Ijumaa tukakutana pale, mambo yatakuwa ni mazuri sana.
Mm. Mm.
Ni kuhakikisha kwamba tunajenga mahusiano mema zaidi, lakini pia kuhakikisha kwamba na wao wanatufahamu zaidi, na zaidi sana pia kugawa zawadi mbalimbali kwa wale ambao ni wadau wetu wa muda mrefu na wale ambao pia watabahatika kuweza kujibu vizuri maswali yetu mbalimbali au katika vile mashindano vyetu vidogo vidogo tutakavyoviweka pale, watakaoweza kujibu vizuri pia kuna zawadi za kutosha ambazo tunakuja nazo Kibaigwa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mkazi wa Kibaigwa, mkazi wa Kongwa,
Mm.
Okay.
najua Mbande kule, usisite kusogea maeneo yale kwa sababu tutafauti kidogo, lakini ruti yetu itaanzia pale soko la mboga mboga, alafu tutakuja pale soko la mahindi Kibaigwa, tutakuja stendi ya mabasi One Way, alafu tutamalizia pale Ndugai ambapo ndo tutamalizia jambo letu pale.
Okay. Mm. Mm, soko la Ndugai pale.
Kwa hiyo tutakuwa maeneo hayo ambayo tutagawa zawadi mbalimbali, lakini tutazungumza na wadau wetu wa Kongwa, na zaidi sana pia tutapata nafasi ya kuwapa fursa zaidi wao, hasa wale wenye vipaji.
Mm. Mm. Okay.
Bwana,
Vipaji vya namna gani meneja?
Mm.
tunaambiwa bwana kule Kongwa kule tunaambiwa kuna vipaji, yani wanasema ni mji wa vipaji, wilaya ya vipaji.
Kuimba. Mm.
Na Kibaigwa tunaambiwa ndo penye sasa.
Mm.
Tunaambiwa wale wasanii wote wa maeneo yale watakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba kwa wale wanaojua kuimba wanachana vizuri, tutawapatia nafasi wachane. Na kwa wale ambao pia ni dancers wakali, tutawapatia nafasi wa dance, kwa sababu tutakuwa na mziki mkubwa kwa ajili yao tu kuhakikisha kwamba wanaonyesha vipaji vyao.
Mm.
Lakini kuna wale wengine wanaigiza, wale wenye vichekesho pia tutawapa nafasi ili na wao pia watuonyeshe kile walichonacho, kwa sababu lengo ni kuhakikisha pia Mwanakongwa tumemfikia 2024, kwa sababu slogan yetu tunasema tumekuchagua, na sisi tayari tumeichagua Kongwa na tumeichagua Kibaigwa.
Wanaigiza. Mm.
Kwa hiyo tukutane Kibaigwa tarehe 24, tarehe 22, siku ya Ijumaa wiki hii kwa ajili ya kuweza kufurahi pamoja.
Mm. 22 siku ya Ijumaa. Mm. Kwa timu nzima ya Dodoma Media itakuwepo pale.
Watangazaji wako pale jamani, kama unataka kumfahamu nani ni nani, basi nakwambia karibu Kibaigwa.
Mm.
Kama unataka kumfahamu Lai, sasa sijui Lai atabaki studio. Hamisi, unajua kule ni nyumbani
Itabidi huyo anajulikana kule kule wanamjua.
Hamisi kule ni nyumbani, kwa hiyo sijui Hamisi atakubali Lai abaki au Lai aende.
Yeye atabaki, mi nitaenda.
Yeye abaki.
Yeye si anaijua
Wewe utaenda. Kwa hiyo kama mnataka kumfahamu Lai, wakazi wa Kibaigwa, Lai atakuwepo.
Na wengine kibao.
Watangazaji kutoka vipindi vingine mbalimbali, Dodoma FM Radio pamoja na Dodoma TV watakuwepo, watazungumza na nyinyi, mtazungumza na wao, na kama kuna kero zozote zile ambazo wewe unataka yani uzitoe live siku hiyo, iwe ni kwa njia ya radio, iwe ni kwa njia ya TV, sisi siku hiyo nafasi ni ya kwako wewe.
Yeah. Tutazipata pale pale.
Yaani kama kuna lile dukuduku ambalo unasemaga yani tungetembelewa na chombo cha habari tukazungumza na hujawahi kutembelewa, basi tunakuambia mwana Kibaigwa, hii ni fursa yako.
Okay.
Ukiona Dodoma FM, Dodoma TV, toa dukuduku lako. Tuko kwa ajili yako, tuko kuhakikisha kwamba 2024 tumekuchagua kweli kweli. Lakini kama una kipaji pia usisite kusogea maeneo yale.
Kabisa.
Utapata platform ya kukionyesha, lakini utaendelea kukuzwa zaidi. Baada ya pale utaendelea kutafutwa kwa sababu
Kwa hiyo sio kipaji tu kitajitokeza tu kwa wameimba kama nini na kupita, hapana.
na kupita hapana. Unajua kuna wasanii ambao wengi wanapata sana access ya kuweza kuja kwenye media kwa ajili ya kutambulisha ngoma zao, kwa ajili ya kutambulisha kipaji chao.
Okay.
Wanakosa ile access kwa sababu tu pengine media haijakuwa karibu kiasi hicho.
Kabisa. Kuna watu kweli hawajafikiwa.
Lakini sasa sisi tunataka kumwambia mwana Kongwa na mkazi yote wa Dodoma, una kipaji, usisite kutufikia hapa. Yaani hii ni sehemu ambayo ni sehemu sahihi na salama kwa ajili ya kukuza vipaji vya Dodoma na ni bure. Yaani ni lazima hili niliseme.
Kila mtu anakaribishwa.
Kuna mtu anaogopa anasema nikienda kwenye media, nikiomba interview kwenye media gharama zitakuwa ni kubwa sana. Kwa wale wasanii ambao wako Dodoma, sijui unajiita underground, sisi hatuangalii wewe ni underground, lakini kama kazi yako ni bora, ukaja tukaithibitisha kwamba kazi yako ni bora, sisi tutakupa nafasi na ngoma yako itasikika na itasikika bure. Hakuna gharama ambazo wewe unatakiwa kuzichangia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nataka niwashukuru sana kwanza wakazi wa Kongwa, wamekuwa ni wadau waaminifu sana kwetu, wanatufuatilia sana kwenye vipindi vyetu vyote, na ndio maana tukasema this time around ni lazima twende Kongwa, lakini tumechagua Kibaigwa kwa sababu tunaamini kuna watu wengi zaidi na tutafikiria kufika kwenye hivyo vijiji vya ndani ndani zaidi hapo baadaye.
Kwa hiyo si Kongwa tuna Kibaigwa, wilaya nzima yani ya Kibaigwa. Kwa hiyo hii madam itaenda na pengine Kondoa, siku nyingine Bahi, ni endelevu.
Ehe. Najua kuna maswali hapo yatakuja. Mpwapwa lini? Bahi lini?
Lazima watauliza.
Yeah. Kwa 2024 kwa kweli tumesema tumekuchagua na tukiwa na maana kwamba tumemchagua yoyote yule ambaye yuko sambamba na sisi. Kwa hivyo watarajie mazuri watu wote wa maeneo yote. Hata kama Kongwa tutakwenda kivingine, Bahi tukaja kwenda kivingine, lakini yote kwa yote ni lazima kote tuweze kufika na kuweza kufanya jambo. Kwa hiyo inawezekana Kibaigwa tunakwenda kivingine, alafu tukaja kwenda Bahi kivingine, kwa
Kivingine, yani kiutofauti, lakini kauli
Mpwapwa kivingine.
sababu tumekuchagua.
mbiu ni ile ile, tumekuchagua.
Kwa hiyo lazima tutakufikia.
Okay.
Na Bahi kwa kweli ipo pia kwenye mpango wetu wa nafikiri siku kadhaa pia huko mbeleni tutakuja kusema kwamba tunakuja na kitu gani pale Bahi.
Kuna kitu special kwa ajili yao pia
Lakini pia the same to wilaya ya Mpwapwa, the same to Kondoa. Wakazi wa Kondoa sometimes wanapiga wengi, wanauliza vipi Kondoa mnakuja lini, tunatamani kuwaona, tunatamani kufanya hivi.
sana.
Na wao pia wajipange kwa sababu zipo ruti ambazo tumezipanga, activity mbalimbali ambazo tumezipanga, na tunaamini kwamba kupitia hizo activity zote tutazifanikisha na tutahakikisha kwamba tumefika katika wilaya zetu zote za mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo mimi ninawaomba kina jamii ya mtu mrefu pale Kibaigwa, kina Remi,
Maeneo ya Kago pale piga sana yani.
tunawaomba jamani, wadau wote wa salamu ambao mnapatikana Kibaigwa, tunaomba kesho, tunaomba yani
Wafike maeneo ambayo tumeyataja.
Ijumaa hiyo.
kwanza Ijumaa, tunaomba Ijumaa kama kuna wadau wa salamu walioko Kibaigwa, hawa tuna ile tunasema Tunatamani kuonana nao, yani ile kimaalum kabisa, kwa sababu na wao pia wana zawadi ambazo tutawapatia kama wadau wa salamu na wa muda mrefu ambao tumekuwa tunashirikiana nao sana.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anatusikiliza ni mdau wa salamu, tukikutana Kibaigwa Ijumaa hii, tafadhali usisite kutuambia wewe ni mdau wa salamu na unatokea kikundi gani.
Mm.
Na hata kama mtakuja kadhaa wa kikundi fulani, kadhaa kikundi fulani, sisi tunaamini kwamba kwa ujio wenu basi itakuwa jambo letu limefana zaidi, lakini tutakuwa tumejenga mahusiano mazuri zaidi na tunawategemea sana, kwa sababu wadau wetu wa salamu kwetu sisi ni muhimu sana na tuna kila sababu ya kushirikiana na wao, kwa sababu wakati mwingine tunasema wao ndo matajiri wetu au ndo wateja wetu wakubwa.
Yeah. Sana. Kabisa.
Kwa hiyo tukikutana na wao tutafurahi sana, lakini tukikutana na wale wasikilizaji kindakindaki tutafurahi sana, kama kina Remi na wengineo, tukikutana nao sisi tutafurahi sana, na zipo zawadi kwa ajili yenu.
Bila wao sisi si kitu. Mm. Eh.
Ndio maana natamani sana kukutana na hawa watu ambao ni wale kindakindaki, chochote yupo, tutafurahi sana tukikutana na wao.
Mm. Okay, meneja, kwa kumalizia, labda pengine lipi ambalo unawaambia wasikilizaji kutoka pale Kongwa ambapo Ijumaa hii tukio ndo linaenda kufanyika?
Kikubwa ambacho nataka niwaambie, kwanza kabisa tuendelee kusikiliza redio yetu ya nyumbani 98.4 Dodoma FM Radio, lakini vile vile tuendelee kufuatilia TV yetu ya nyumbani Dodoma TV ambayo inapatikana kupitia kisimbuzi cha Star Times channel namba 113.
Mm.
Mwenye kingamuzi cha antena anaweza kutuona vizuri sana Dodoma TV bila chenga.
Kabisa. Clear.
Na waendelee pia kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, sasa hivi hata kama uko kijijini lakini naamini unamiliki simu janja.
Mm.
Ukiingia mtandaoni kule search Dodoma FM Radio, kama ni Instagram, kama ni Facebook, ni mtandao wa X, YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Akiingia huko kuna taarifa nyingi zaidi ya hizi ambazo anazipata hapa. Kwa hiyo anaweza pia kutufuatilia kwenye mitandao na akaweza kuhabarika na habari nyingi zaidi. Na zaidi sana, zaidi sana, yani nataka kumwambia mkazi wa Kibaigwa atakapoona gari la Dodoma FM, Dodoma TV hiyo siku ya Ijumaa, yeye asogelee hilo gari.
Mm. Okay.
Yeye asogee tu. Yaani kitendo cha kusogea tayari wewe kuna kitu special ambacho utakipata.
Kuna kitu special ambacho atakipata.
Na tunaamini bwana, watu wa Dodoma ni wakarimu sana. Hata ukituandalia ugali na mlenda pia tutakula.
Ule wa unga, mlenda wa unga.
Ule mlenda wetu ule wa kienyeji, mlenda wa kusagwa.
Eh.
Sisi hata ukituandalia ugali na mlenda tutakula.
Mm.
Kikubwa ni kwamba ni chakula tumekula na tumekula pamoja kwa upendo. Tunaamini mengi sana tutakutana nayo siku ya Ijumaa pale Kibaigwa. Kwa hiyo mkazi wa Kibaigwa kaa tayari, mkazi wa Kongwa kaa tayari.
Akae tayari kabisa, tumemchagua.
Kama yani uko pale Kongwa mjini alafu unashindwa kusogea pale Kibaigwa, mimi nitakuwa nakushangaa sana, kwa
Kabisa.
Mm.
sababu wewe ni mdau wetu kindakindaki, tunategemea kwamba tukutane wote pale maeneo ya Kibaigwa, na hata pale ambapo ndo tutakuwa tunahitimishia shughuli yetu pale Ndugai, tukikutana hapo basi mambo yatakuwa ni amazing sana.
Mm.
Mimi nawashukuru sana kwa muda wenu.
Bila shaka meneja nadhani watakuwa wamekupata.
Sawa.
Yaani watu wa sehemu zote Nyerere, Karume na vijiji vya jirani kote nadhani watakuwa wameshasikia.
Ujumbe umefika. Da, kweli nyumbani. Eh?
Na unajua pale Kibaigwa
Hakuna.
Eh.
uzuri wake, vijiji vya jirani yani na Kibaigwa kupafikia ni rahisi sana, yani kutoka vijiji vya jirani kuja Kibaigwa.
Yeah. Hakuna umbali mrefu.
Yes, hata pia kuna mahitaji mengine watu wanatoka kwenye vijiji vya jirani kuja kuyafuata pale Kibaigwa.
Wana
Kwa mfano Manyata na Kibaigwa, sijui Ndulugumi na Kibaigwa au Mtanana pale na Kibaigwa, yani dakika chache chache sana.
sio mbali.
Kwa hiyo watu nadhani wanaweza wakachangamkia hii fursa na kuweza kuja hapo watakapoona hilo gari la Dodoma TV na Dodoma FM.
Mm.
Lakini pia nataka niwakumbushe wakazi wa Kibaigwa kama wao ni wasikilizaji wazuri sana.
Mm.
Inawezekana pia maswali mengi yakawepo kuhusiana na kipindi chetu pendwa, kipindi cha Sanuka ambacho kinaruka kila siku ya Jumamosi.
Yeah.
Tutaongea na nyie mengi sana kuhusiana na kipindi chetu cha Sanuka ambacho kinaruka kila siku ya Jumamosi kupitia makutano ya vijana. Sasa kama we ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi chetu cha Sanuka, tunaamini tuna zawadi kwa ajili yako pia. Tunawatafuta wale kindakindaki wa Sanuka. Kama wewe ni msikilizaji mzuri wa Sanuka, tunakutafuta sana siku ya Ijumaa pale Kibaigwa. Yaani tunataka kufahamu namna ambavyo wewe unakijua kipindi cha Sanuka, kwa sababu hiki kipindi ni moja ya kipindi pendwa na ni moja ya kipindi bora sana kinachorushwa na 98.4 Dodoma FM Radio.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaamini zawadi tutakazoenda nazo pale Kibaigwa hazitatuangusha na hatutarudi nazo.
Kabisa kabisa.
Tunaamini kabisa kuna wasikilizaji kindakindaki wa Sanuka ambayo inaruka kila siku ya Jumamosi kupitia makutano ya vijana kuanzia pale majira ya saa 5 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Sanuka iko katikati ya muda huo. Kwa hiyo kama kweli wewe ni kindakindaki wa kusikiliza Sanuka, hakuna kipindi cha Sanuka kinachokupita, basi una zawadi yetu, na kama una zawadi yetu hakikisha umejitokeza pale Kibaigwa.
Kabisa.
Tumekutana sisi na wewe pale Kibaigwa, na kwa kukuuliza maswali machache tu tutajua kwamba kweli wewe ni kindakindaki kwenye kipindi cha Sanuka na unakifuatilia kila siku ya Jumamosi.
Basi si tuwaambie tu siku ya Ijumaa wafike pale Kibaigwa. Kuna mambo mazuri na hii 2024 tumekuchagua.
Tumekuchagua.
Asante sana meneja, mimi nikushukuru na nikutakie siku njema pia. Nafikiri ujumbe umefika.
Asanteni sana.
Haya msikilizaji, hii ni michezo bab kubwa ya 98.